Na operesheni kabambe inayoendelea dhidi ya waingizaji wa bidhaa zisizolipiwa ushuru nchini, kwa maana ya wafanyabiashara wa magendo. Kusudio letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunautegua ule mtandao wote, tunakata ile mnyororo wa mawasiliano. Baada ya kumkamata yule Tausiro kule Kigombe, tulitaka kujua sukari ile ilikuwa inaenda kwa nani, na kwenye mahojiano na ufuatiliaji wetu tulibaini kwamba sukari ile ilikuwa inakwenda kwa bwana moja, ni mkazi wa kule Pongwe, kwa jina anajulikana kama Bwana Juma Alfani, ni mfanyabiashara anayefanya biashara ya duka, anaishi maeneo ya Pongwe. Uchunguzi wetu umebaini kwamba huyu ni mfanyabiashara wa muda mrefu wa magendo, na ndiko sukari ile ya kwanza ilikokuwa inapelekwa, japo yeye katika mahojiano anamtaja mtu ambaye alimuuzia kutoka Dar es Salaam, lakini uchunguzi umebaini kwamba aina ya sukari tuliyoikamata Kigombe na sukari ambayo tuliikamata kwake tulipompekua ni aina moja, na huyu aliyemkamata na sukari alithibitisha kwamba anaipeleka kwake. Kama nilivyosema awali, wafanyabiashara wa magendo hakuna atakayebaki salama. Sasa huyu hakutegemea kama tungeenda kumpekua nyumbani kwake, na hakutegemea kama tungemkamata, pamoja na kwamba tumekuta baadhi ya sukari ameshaihamisha, lakini huu ni mwanzo. Nasisitiza wafanyabiashara wa magendo wote waliozoea kuingiza mizigo bila kulipia ushuru, biashara hiyo kwao tena hailipi. Waswahili vijana wanasema wakae mkao wa tahadhari, kwa sababu hakuna atakayebaki salama. Bado operesheni hii ni endelevu. Kwa hiyo watu wasije wakatarajia kwamba wataendelea kufanya kwa mazoea, wabadilike. Hali sio ile walioizoea. Jana tumekamata mirungi ikiwa inasafirishwa kutoka Tanga kupelekwa Dar es Salaam. Tumekamata mtuhumiwa aitwaye Mawingu Ndungo, huyu ni mkulima na mkazi wa Donge, pamoja na Abdalla Hamis mkazi wa Makorola. Hawa wote walikuwa wanasafirisha mirungi ipatayo kilograms 97.6. Niwasihi pia wale wote wanaodhani biashara ya mirungi inalipa, kwa sasa hapa si pake, watafute biashara nyingine ya kufanya, ili kuwahakikishia watu wa Tanga kwamba ukiondoka usiwe na mashaka nyumbani kwako, ukirudi unaweza kukuta hakuna ulichokiacha. Operesheni hii iliendelea, na katika operesheni hii tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 8 ambao wapo mahabusu, lakini pia tumekamata flat screen 7 zenye ukubwa wa aina tofauti tofauti kuanzia ya inchi 50 mpaka inchi 21. Tumekamata kompyuta mpakato maarufu kama laptops 16, lakini pia tumekamata pamoja na simu za mkononi zipatazo 7. Baadhi ya vitu hivi vimeibiwa kwenye nyumba za kulala wageni na mahoteli yaliyoko hapa mjini Tanga. Sasa tuwaombe wale wote ambao waliibiwa wafike, waje watambue mali zao kama ni miongoni mwa hizi tulizozikamata. Msako huu pia nao ni endelevu, hatabaki salama. Wale waliozoea kuiba watafute kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu naomba niseme tutawafinyanga finyanga mpaka wasahau njia waliokujia.
Tanga bila uhalifu inawezekana. Ni jukumu letu sote kuunganisha nguvu ili kuhakikisha kwamba hakuna mhalifu anayeweza akaendelea kufanya uhalifu Tanga na akabakia kuwa salama. Naombe wananchi waendelee kutoa taarifa pale wanapoona kuna viashiria vya uhalifu au mhalifu ambaye tayari ameshafanya kosa, taarifa zitakazopelekea kuwakamata. Lakini niwaombe pia wasipende kuchukua sheria mkononi, kwa sababu ukichukua sheria mkononi nawe ni mhalifu kama mhalifu